Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Simba Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale, au sio? Mwanamuziki mwenye umaarufu mkubwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, msanii bora Afrika Mashariki, lakini pia ni msanii ambaye mwenye tuzo nyingi sana. Sasa leo katika update ni kwamba nimemleta kwenu Diamond kuweza kuzungumzia swala zima la kumkabidhi gari Zuchu, gari la Tanasha Donna Oketch ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wamejiuliza kuhusiana na kwa nini ameweza kumpa gari Zuchu. Sasa tunaambiwa kwamba kutokana na Diamond kukwaruzana na Tanasha Donna Oketch, kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa kabla sijaenda kwa update, kuna vitu fulani nataka nizungumze kidogo. Kwanza kabisa Zuchu unaambiwa kwamba huwa anapenda kumuiga kuvaa mavazi kama ambayo anavaa Tanasha Donna Oketch. Yes, ni kitu ambacho kinajulikana kabisa kwamba huwaga anavaga mavazi ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akimuiga Tanasha Donna Oketch. Yani Tanasha kivaa nguo fulani na yeye pia anavaa. Sasa Diamond inasemekana kwamba haya yote yanayotokea ni yeye ndiye anayeruhusu. Anaruhusu na anaruhusu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kumkera Tanasha. Pengine labda penzi na vitu kama hivyo, kuzinguana huko na huko na nini, na ndio maana tunaona Diamond imeshindikana sasa. Imeshindikana na kuweza kumrudisha Tanasha, ndio maana anafanya mambo yote haya. Sasa bwana, lililotokea ni kwamba ile gari ambayo alipewa Tanasha Donna Oketch, ambapo alipewa siku moja pamoja na Mama Dangote, ambao tunaona kabisa watu walifurahia kuona Diamond ametoa zawadi kubwa sana, na tunaona alipewa zawadi ambayo kilikuwa inaweza kusema kwamba ni ya thamani kubwa, gari yenye thamani zaidi ya milioni 200. Yeye mwenyewe alisema kabisa kwamba magari yote yaligharimu zaidi ya milioni 400. Yes, kwa sababu tunajua ni gari ambayo ni jipya kabisa na ni gari ambayo ina thamani na ina hadhi, kwa sababu mtu ukiendesha Prado ni kitu kizuri zaidi, unakuwa uko juu kabisa. Ni SUV, kwa hiyo ni gari zuri. Sasa tunaona gari hilo bwana kapewa Zuchu. Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kupewa gari hiyo, na tunaona gari hiyo sasa hivi tunaona Zuchu ndo na roll nayo, na tunaona Tanasha yeye mwenyewe anasema kwamba ana choose distance, yes, na maisha yake binafsi hahusiani na mtu yoyote, pengine maybe Diamond au nani au nani. Yeye ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hapendi kabisa kuingia katika mikwaruzo na vitu kama hivyo, kama pengine labda ugomvi, pengine kurushana maneno na vitu kama hivyo. Anaishi maisha yake ambayo yeye anaamini kabisa ni maisha ambayo ni naweza kusema kwamba ni peaceful, au sio bwana? Na anapenda sana kuishi maisha ya amani, kutoingia katika mikwaruzo ya hapa na pale. Sasa unaambiwa kwamba kitu ambacho kimekuja ku happen, na sio bwana, kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba Diamond sasa ni kama anajaribu kumkomoa Tanasha. Anamkomoa Tanasha kwa maana nyingi sana. Kwanza kabisa tunaona Diamond binafsi individual ni kwamba ananunua cheni za gharama kubwa sana. Kuaminisha watu kwamba ana hela, lakini pia tunaambiwa kwamba hatumi matumizi pale kwa NJ. Yes, na tunaona kwa namna moja ama nyingine haijulikani kama ni kweli au sio kweli kwamba hatume matumizi, lakini tulichopata chini ya carpet ni kwamba Tanasha ana roll mwenyewe tu na Naseeb Junior pasipo pengine kupata mkono, pengine hata kupata support yoyote kutoka kwa Simba. Kwa sababu tunajua Simba kwa vyovyote vile tu ni mtu ambaye ana uwezo wa kumtunza mtoto, kutuma matumizi na vitu kama hivyo. Tunaona mifano kadha wa kadha ya kutokana na kusemekana na vitu ambavyo vinavyozungumzwa kwamba yeye mwenyewe Simba bwana, au sio bwana? Simba kama Simba, ni kwamba ana au sio bwana, alishawahi kuingia katika mikwaruzo pamoja na Zari the Boss Lady, Ambapo tunaona Zari the Boss Lady bwana, kwa namna moja ama nyingine Zari alikuwa amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Diamond afanye chochote. Nadhani siku ya interview akazungumza kwamba Diamond atoe matumizi ya watoto, vitu kama hivyo, na Diamond alitamani sana kuandika lakini akaona hapana, ngoja niende akazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kwa nini atumi matumizi, au sio? Na akatoa sababu zake kwamba atoe matumizi kwa sababu kuna sintofahamu na pia kuna ugomvi kati yake pamoja na Zari kwa sababu alikutana na message za Peter wa P Square, na tunaambiwa kwamba Zari ana date na Peter wa P Square. Wana date na vitu kama hivyo. Sasa kama wana date bwana, ilimuumiza sana na aliona kabisa kwamba pengine haina haja, inabidi sasa kumuumiza kwa staili nyingine. Kwa hiyo tunaona bwana Bin Laden, bwana Simba, ni kwamba aliamua kufanya hivyo. Sasa kwa Tanasha hatujajua ugomvi ulianzia wapi na kwa nini waligombana. Inaonekana ugomvi wao bwana ni mkubwa sana. Ni mkubwa kweli kweli, yani mambo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii yatakuacha midomo wazi, mengine na moto kuweka tu undercover, na tunaambia tu kwamba kila mtu ana interest zake, na tunaona kabisa kwamba kwa Simba binafsi ni kwamba ameona kabisa kwamba aingie katika mgogoro huo pamoja na Tanasha kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha pamoja na Simba wameachana vibaya. Wameachana vibaya sana. Na wameachana vibaya, na pia tunaona Tanasha aliwahi kwenda kwa Diamond, na tunaona mara ya mwisho Diamond alijitangaza yeye ni single wakati Tanasha akiwa Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni hasira juu ya hasira, kwa sababu ni dharau, inaonekana kutomjali mwenzako, na kwa namna moja ama nyingine inasababisha pia kutoelewana juu ya jinsi mambo ambavyo yanaenda, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameona kabisa kwamba ni bora akae mbali kabisa na Diamond kwa sababu Diamond amemdharau sana. Amemdharau, na kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Diamond ni kwamba anajaribu kutafuta attention ya watu. Sasa pengine labda kutafuta attention, watu watazungumza nini kuhusiana na kumpa gari Zuchu. Pengine Tanasha atafanya nini? What you do? What you do Tanasha, kwamba utafanyaje kuhusiana na hili jambo? Ukiona pale gari anapewa Zuchu na Zuchu ana roll nayo sehemu zozote na nini. So sasa hivi naona Zuchu yuko amepanda viwango, anapanda gari yako, wewe unajisikia? So nadhani Tanasha mwenyewe pia ana majibu yake. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza. Kama una lolote jambo la kucomment, dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like.